Zungumza kidogo na ABBYSAY Steve kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho ambapo timu zetu Young African, Coastal Union pamoja na Azam watajitupa uwanjani mapema kabisa wiki ijayo. ABBYSAY, mambo vipi kaka?
Niko vizuri.
Njema.
Njema.
Tumeona michuano ya Ngao ya Hisani ambayo ilikuwa ina hisia zake, imevuta hisia za watu wengi. Naweza nikasema ya mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Tumeona Young African wamepata testi nzuri kucheza na title contenders wote wawili kwa maana ya Azam pamoja na Simba. Ni kitu gani ambacho umekiona kwa jicho la kichambuzi?
Kwa Yanga nimeona mabingwa kwamba ukiondoa hoja ya upana wa kikosi kama ambavyo watu tunaiongelea, lakini faida ya kuwa na upana wa kikosi ndicho ambacho nimekiona zaidi, ambacho ni kuongeza ushindani kwa wachezaji ambao wanacheza na hata wale ambao wataingia baadaye kutoka kwenye benchi. Mfano mmojawapo ni eneo la kiungo. Khalid Aucho amejiintroduce kama mchezaji mzuri sana kwenye hilo eneo. Yeye huwa anabadilishiwa watu mara kadhaa. Kwenye mchezo mmoja anaweza akachezeshewa watu watatu mpaka wawili. Tumezoea kumuona na Mudathir, lakini eneo la Mudathir kocha amemintroduce Duke Abuya. Duke Abuya, na kuna time Max Nzengeli anakuja hapo anakuwa watu watatu. Kwa hiyo mchezo mmoja Abuya kuwepo, lakini Mudathir amefanya bonge moja la performance. Ukianza mchezo ambao alifunga goli siku ya wananchi dhidi ya Red Arrows, lakini kuna pass sindano aliitoa mechi dhidi ya Azam. Sasa hizo performance zimemwamsha, anajua tayari kuna mtu amekuja kwenye eneo, lazima naye apambane zaidi ili kocha amchague. Sasa kila mchezaji kwenye nafasi akiweka hiyo mentality atajikuta anatoa out the best out of him, kwamba kumbe saizi kuna mtu kwenye nafasi yangu, ngoja mimi nipambane. Ajikuta ana perform na anaisaidia timu. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri kwa upande wao. Nadhani moja ya sababu ambayo imewafanya so far kuonekana ni timu ambayo ina makali sana. Kwa hiyo kwa Yanga nimeona ushindani unaongezeka kwenye baadhi ya maeneo ambayo watu wanawania nafasi. Ukiondoa eneo la Djigui Diarra ambaye amejiintroduce kama hana mpinzani, Khalid Aucho hana mpinzani, Baka na Job hawana mpinzani, wako juu sana. Stefan Aziz anaanza lakini kuna muda anafanyia mabadiliko. Kwa hiyo maeneo hayo unaona kabisa kuna watu hawana mpinzani na ni wagumu na wana perform sana sana sana. Kwa hiyo kwao nimekiona iko kwa upande wa mabingwa. Lakini nimeona pia wameongeza speed yao ya kufanya transition. Mwanzoni msimu uliopita Yanga ilikuwa inacheza mpira sana katikati mwa uwanja kwa sababu timu nyingi zilikuwa zinapenda kuisubiri Yanga ifike. Kwa hiyo wanacheza kati, wanakufanya uje afu wanakufunga pale ulipotoka. Lakini sasa hivi wana kitu wanakiita transition from defend to attack. Yaani wewe ukiwa unawashambulia Yanga pia na wewe muda huo huo uko kwenye hatari ya kuruhusu nafasi ya kufungwa. Nikupe mfano mechi ya Azam. Goli la kwanza alofunga Prince Dube, Yanga walikuwa wanashambuliwa kwenye movement. Aliingilia pasi yao yao, Mudathiri akaukokota ule mpira akapiga penetration moja nzuri sana. Dube akawachomoka wale walinzi akafunga bao. Ni sekunde moja haya yote yametokea. Sekunde moja almost na nusu sekunde. Action hizo zote ninazokuambia zimetokea. Sasa hii ni kasi kubwa sana. Hii ni kasi kubwa sana. Haitoshi hiyo. Kuna goli amejifunga Diaby. The same Azam alikuwa na attack kwa Yanga. Yao yao tena, amini Baka Ibrahim. Ndo aliingilia huo mpira, alifanya tackling moja, Pacome akamwanzishia Max. Max alipiga pasi ambayo sijui aliona vipi, yani mimi nimeshindwa kuelewa, yani bonge moja la pasi, yani pasi ambayo imekata ile line ya kati imefika kwa technique kubwa sana ambayo aliitumia. Boka akaa kwenye nafasi, ana accelerate, akauchukua ule mpira, akajitangulizia, akampita Lusajo, akacross, Diaby akajifunga. Kasi pia ndani ya sekunde moja na nusu sekunde kila kitu kimetokea. Wameshambuliwa ndani ya hiyo hiyo sekunde, wamechukua mpira, wamebadilishana hapo hapo, wamepiga kwenye nafasi hapo hapo, mtu kajifunga haraka sana. Haitoshi hilo, goli la Mzize, Azam walikuwa na possession, walikuwa na attack tena Yanga. Backline yao nadhani Fuentes Mendoza alipiga pasi ndefu hivi kumtafuta Jibril Sila. Sila anaisubiri, lakini Baka ka intercept.
Akamwachia Mzize. Mzize akakokota mtu wa kwanza, akakatisha hivi akamwachia Chama. Chama akapiga pasi kwa mbele, Mzize akafunga goli.
Naam.
Ni sekunde moja tena na nusu sekunde, kila kitu kimetokea. Wameshambuliwa, wamenyang'anya mpira, wamefunga. Kwa kile kitendo cha kuwa wao kwenye goli lao wanashambuliwa, tunasema wana defend. Kitendo cha kukamata ule mpira kuweka kwenye himaya yao, hapo hapo wakaanza kubadilishana mpira, ndio tunasema transition. Mchezo umehama kutoka wao kushambuliwa, wanaanza kuandaa shambulizi, wanaenda kushambulia. Transition from defend to attack. Wameimprove hiyo, wamekuwa wanafanya hivyo kwa speed sana.
Naam. Watu wamekuwa wakijiuliza sana hadi sasa hii, ubora wa Young African unaletwa na coach Gamondi ama ni kwa sababu ya hilo group la wachezaji tayari ni timu nzuri?
Ubora wa Yanga ni combination ya vitu vingi, lakini kwa sababu tunawaona bench na wachezaji tunasema ni combination. Kama coach hana game plan nzuri, wachezaji nyewe hamwezi kwenda kucheza vizuri uwanjani, kwa sababu mtacheza kwa muongozo wa nani? Si wa coach. Lakini kama coach ana game plan nzuri afu wachezaji hawana uwezo, obvious utaona tu kuna dhamira, lakini quality utoiona. Kwa hiyo ili timu iwe bora lazima hivyo vitu viumane. Umeelewa eh? Gamondi anasoma mchezo vizuri, ana mbinu yake ya kufundisha, alafu ana wachezaji wazuri. Hiyo combination inafanya Yanga iwe bora. Kwa mfano, kuna pressing anaitumia Gamondi. Hiyo ni mbinu ya mwalimu, mpango wa mchezo. Alafu wachezaji anaowatuma wanaenda kufanya hivyo hivyo, hapo quality yao wanaonyesha. Kwa hiyo ni combination. Kwa hiyo sisi huwa tunapenda kutenganisha. Tuseme tu kocha bana anapitia tu pepo, timu ndo nzuri. Sio makocha wote wanaweza kuwa na wachezaji wazuri wakatafuta the form out of them. Makocha wengine wanapewa wachezaji superstars, lakini vikosi vinawashinda. Kudeal na egos, wakati mwingine sio tu tactics, kudeal na wachezaji kwenye dressing room, haiba ya mchezaji mmoja mmoja. Ukimpa dakika huyu labda hatopenda, atataka zaidi, unaongea naye nini kumfanya aendelee kuwa mshindani. Mchezaji wote Yanga ka bench unawaona wanaupendwa na wenzao wanaocheza, baadaye naye anaingia. Kwa hiyo iko kitu Gamondi amekitengeneza. Mimi nadhani Watanzania wasikibeze, sio kitu rahisi. Labda niwape mfano wa mbali tu wa Real Madrid miaka 2000. Tajiri wao Florentino Perez alisema atafanya usajili mkubwa Real Madrid wamchague. Alifanikiwa akamleta Luis Figo kutoka Barcelona. Umeelewa? Alikuwa mchezaji mkubwa sana. Kwa hiyo 2000 ile walipompeleka Luis Figo, baadaye akawaleta kina Zidane, Ronaldo de Lima na nini, timu ilikuwa kubwa mpaka miaka 2004 hapa. Real Madrid ilikuwa na Makelele na Guti na Raul Gonzalez na Zidane na Figo na David Beckham kutoka Manchester United. Hawakufanikiwa kupata Champions League kwa muda wa haraka, umeelewa? Na La Liga nadhani walipata moja, from there ukawa kuna ukame sana. Baadaye watu wakaanza kuishi kwa Eagles. Kwa hiyo ililazimika 2006, 2007 nadhani Perez kujiuzuru. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwenye kikosi cha Real Madrid kukaa na wale wachezaji wakubwa. Lakini mind you, wakati Gamondi anasajiliwa Pacome na Max, kulikuwa na Aziz tu peke yake kama kiungo mshambuliaji wa Nabi. Faisal ndo mdau anaenda Azam. Kwa kitendo cha yeye kumuintroduce Max kwenye timu, kumuintroduce Pacome na wote wakaclick na namba zao zikawa hai, nadhani kocha anahitaji pongezi tofauti na watu wanavyombeza. Umeelewa? Sio kitu rahisi. Leo hii anaweza mtu yote ukimwambia mtaje mchezaji wako mzuri wa Yanga, mtu anayemtaja Max automatically anamtaja Gamondi kwa sababu yeye ndo anamchorea mchoro wa kupita, kutokana na amegundua Max he is strong kiasi gani. Anaambia Max, wewe ni winga wa kushoto, sio? Na mwanzoni Max alikuwa anacheza nyuma striker, lakini baadaye akaona kuna wengine wanaweza kuoperate pale, Max akaoperate kwa wengine na akatoa vitu vingine, akaanza kumsoma, anamtoa, akamtoa nyuma striker, akamweka winga kulia, akamtoa huko, akamweka winga kushoto. Lakini sasa hivi Max kuna muda anacheza pembeni mwa Aucho kama kiungo wa juu, sio? Hii yote ni Gamondi. Na kuna muda mechi ikihitajika Max anacheza kama wingback huku kulia, anakuja anasaidia. Umeelewa? Beki anakuwepo anarudi ndani, yeye anakuja anacheza kama namba 2 kwa ajili ya kuongeza nguvu. Na kuna muda unashangaa tackling kwenye box anafanya Max. Kwenye makaratasi unamuona amepangwa winga kushoto, kiungo kushoto. Kwa hiyo brain ya kutafsiri game, mchezaji kama Max leo mwambie Gamondi anabebwa hawezi kukuelewa kwa sababu yeye ana improve sana game yake. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo inabidi watu tuwaambie. Kwa hiyo ni combination. Gamondi ni master plan na wachezaji wazuri wanaumana, na ndio maana matokeo yanatokea vizuri kwa klabu ya Yanga.
Na tukiwataja wachezaji wa Young African, ukimtaja Mzize, ukimtaja John Otos Baleke, ukimtaja Chama, ni wachezaji ambao ni class daraja la juu kabisa, lakini tumeona mtu kama Baleke mpaka sasa hivi ana struggle. Chama vile vile amekuwa akipata muda mfupi sana kucheza kutokana na ubora wa Young African, ama bado hawajaweza kuingia kwenye mfumo wa Gamondi.
Zile mechi za ushindani nadhani Chama sijui kacheza moja Yanga, ndio hiyo ya finali.
Yeah.
Nadhani mechi ya Simba naye aliingia.
Dakika ya 80 na
Hazitoshi hizo kumjadili Chama. Ligi hata haijaanza. Tunatoa wapi mifano ya kusema Chama ameshafeli tayari? That's too early. Pre-season ni pre-season kwa sababu ni timu mpya, mchezaji anajaribu kuchukua mwalimu alichosema. Zile Galaxy sijui Kaizer Chiefs bado it's too early. Yani Tanzania ndio tuna hivyo vitu sana, lakini yani Chama hajacheza hata mechi ya ushindani ile kubwa, ligi kuu, kombe la shirikisho, klabu bingwa Afrika kuwania, watu shasema amefeli. What if akija kutusaliti baadaye? Kwa hiyo nikupe mfano, Chama wakati ameenda Simba, Pinicho amekuja yana vidred.
Dread.
Chama alikuwa azungumzwi na alikuwa achezi dakika 90, alikuwa anabadilishana na watu. Mzamiru Yassin ambaye leo watu wanamsema, kuna muda alikuwa anacheza nyuma striker. Mzamiru ashawahi kufunga magoli nadhani kwenye msimu alikuwa anakaribia 8, alikuwa ametoka Mtibwa. Simba alikuwa anaimbwa Mzamiru, akina Chama alikuwepo. Lakini baada ya makocha kuja kufanya marekebisho, wakaanza kucheza kwenye position nyingine. Sijui unanielewa. Wakina Okwi, Boko, baadaye wakina Kagere wakaletwa, Chama naye akaanza kuendana na ile quality, ndio amekuwa Chama ambaye tunamzungumza. Kwa hiyo kumbe kuna time anatakiwa tumpe mchezaji aweze kuingia kwenye timu. Kuna muda anavotoa hizi assist hizi, pressure ya nje, ataacha kucheza kwa kuwaza nje, ataanza kucheza kwa kuwaza uwanjani. Hapo ndipo tutaanza kufind form yake, kwa sababu ni ngumu kuona wachezaji wale wale wanacheza, kuna kuchoka, maana Yanga wana intensity kubwa. Kwa hiyo kuna wachezaji ukicheza mechi 5 mfululizo utahitaji wabadilishe au 2 mfululizo wabadilishe. Yeye anaweza kaingia akasaidia kitu. Kwa hiyo Watanzania tu watulivu, tuache mpira uamue vitu vyake. Ni mapema leo kusema Chama amefeli.
Vivyo hivyo kwa Baleke.
Of course Baleke hajacheza hiyo Ngao ya Jamii, mechi ya Simba hakucheza, hiyo mechi ya Azam hakucheza.
Hakucheza
Sasa amefeli, tumemwona wapi? Na amefunga tu goli moja ya mechi ya Augsburg, basi hajafunga tena. Sio, umenielewa? Kwa hiyo bado na yeye anahitaji kufanyaje? Kujua. Kwa mfano style ya Baleke ya kucheza sio kama Gamondi ni kocha ambaye anapenda sana strikers wacheze vile. Baleke ni mtu ambaye anapenda kukaa kwenye nafasi, upitishe, amalizie. Ukimfanya aje join build up, utamfanya atumie nguvu, acheze fouls, awe mzuri kwenye hilo. Sasa naye kocha anahitaji kutaka muda huo huo wakati mechi inaendelea, ushindani unaendelea, hapo hapo amtafutie nafasi Baleke. Hapo hapo kuna Prince Dube, hapo hapo kuna Clement Mzize. Sio rahisi sana, eh? Umeona? Kwa hiyo nadhani muda utaamua. Kuna muda utafika tutazungumza, ndio utasema sasa hapa Baleke tunaweza tukamjadili amepata mechi 10 hajafunga au kafunga moja, na tutaanza kuona assessment. Kwa sasa hivi kuna mechi nadhani ya TX Galaxy sijui alianza, kuna mechi sijui aliingia, baadaye akaja akatolewa tena. Akaingia sijui. Kwa hiyo hizo dakika hazitoshi. Kusema kweli it's too early kuzungumza.